Habari, ujambo mpendelevu wa Radio Télévision Ngoma ya Kivu. Taarifa ambayo tunaanza tukizungumzia kuhusu hali ya vuta ni kuvute. Tarehe 3 Januari 2022, vijana wa Kamituga wameshuka barabarani kwa ajili ya kupinga kufariki kwa moja kati yao na askari polisi ambaye ameuawa tariki 3 Januari 2022 kama vile ripoti yaeleza.
Habari zinawakilishwa kwetu na Mukamba Sidibo, mratibu wa harakati za mashirika ya kirahia ya DRC. Mwigizaji huyu wa asasi za kirahia alionyesha kuwa alikuwa na hasira baada ya afisa wa polisi kuwafyaturia risasi vijana watatu wa mahali. Mmoja alifariki papo hapo na wawili walijeruhiwa vibaya, walipelekwa katika hospitali ya Kamituga. Taarifa zilizothibitishwa na meya wa jiji la Kamituga, Alexandre Kamundula. Mamlaka ya jiji ilionyesha kuwa kijana huyu aliuawa na polisi wa kitaifa wa DRC siku ya Jumatatu katika jiji la Kamituga. Wengine wawili walijeruhiwa vibaya. Alexandra anaongeza kuwa polisi huyu amezama katika asili. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari popote upande wa Kamituga, kila kitu kilianza kutokana na mzozo kati ya polisi na kundi la vijana kutoka mahali hapo Kamituga. Watu wawili wengine waliripotiwa kupigwa risasi na kujeruhiwa vikali. Polisi aliyehusika na ufyatuaji risasi alikimbia hadi hivi hajulikani alipo. Vijana kutoka mahali hapo walionyesha kuimarisha kutoridhika kwao. Mvutano mkali ukatokea. Jumuiya ya vyama vya kirahia inaalika viongozi wa polisi kuimarisha mafunzo ya waajiri wapya, wakiishi kwamba hawawezi kuwapa silaha. Kumbuka kuwa mwili wa marehemu ulipelekwa kunako chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Kamituga nao polisi. Majeruhi hao wengine wawili wanapata matibabu katika hospitali kuu ya Kamituga.
Mji wa Goma na mji wa nako pameripotiwa hali ya usalama mdogo. Zaidi ya jamaa 200 zimetembelewa na warugaruga, watu 10 wameuawa, watu 10 zaidi kupelekwa nafasi isiyojulikana. Ripoti ya usalama mdogo katika mji wa Goma mwaka wa 2021.
Kulingana na Jile Ngeleza, rais wa baraza la jumuiya ya vijana la Goma, ambaye anaripoti ripoti hii, anajulisha kwamba takwimu hizi zinatia wasiwasi wilaya ya Goma pekee na zinahitaji umakini fulani kwa upande wa mamlaka husika. Jile Ngeleza anafikiri kwamba hali ya usalama katika wilaya ya Goma inapaswa kuwa ya wasiwasi kwa kila mtu ili kuepuka takwimu hizi kubwa katika mwaka 2022. Miongoni mwa wanaosababisha ukosefu huu wa usalama, Jile Ngeleza anazungumzia nyumba za mawasiliano ambazo zingewezesha uhamishaji wa fedha kwa watekaji nyara. Hali ya usalama katika wilaya ya Goma imekuwa ikishuhudiwa ya uvamizi kadhaa ya wanaume waliobebea mapanga na silaha za moto ambao wakati mwingine wamebaki kwa jina la Alibaba na Weza 40, mauaji yaliyolengwa na mauaji, utekaji nyara wa watu, wizi na unyanyasaji mwingine, kesi za haki za binadamu. Tuliandika zaidi ya familia 200 zilizotembelewa, vitu kadhaa vya thamani na kiasi kikubwa cha fedha vilivyobebwa na majambazi ambao katika operesheni zao walifanikiwa kuwachoma visu watu 10 kwa mauaji na mauaji yaliyolengwa. Kesi 6 zilitambuliwa zikiwemo za kubadilisha fedha 3, waendesha pikipiki 3 na majeruhi 1. Masomo 10 yaliorodheshwa ambayo ni watoto wenye umri kuanza miaka 6 hadi 10 na ambao waliachwa uhuru baada ya wazazi wao kulipa fidia kwa watekaji nyara waliotumia namba za mtandao kwa simu ya Airtel, alisema. Kutokana na hali hii, Baraza la Vijana la Jumuiya ya Goma linapendekeza kwamba mamlaka ya jumuiya iwaagize wakuu wa vitongoji kuwashirikisha wawakilishi wa vijana katika mikutano ya usalama ya ndani, kuchukua uamuzi unaolenga kuelimisha na kusimamia shughuli za jumuiya. Baraza la Vijana la Goma katika mwaka wa fedha wa 2022 na kudumisha Baraza la Vijana la Goma katika mwaka wa fedha 2022 na kudumisha mawasiliano ya kudumu na Baraza la Vijana la Jumuiya ili kukuza hali ya kusikiliza na kubadilishiana habari ili kufuta na kuvunja uvumi kati ya mamlaka na vijana. Hatimaye kutetea uimarishwaji wa jeshi la polisi katika maeneo ambayo bado kuna mifuko ya ukosefu wa usalama.
Ukurasa wa usalama ni katika nyanja za juu, ndio vijiji ya Chakira na Nyamara zimemilikiwa mara tena na jeshi la taifa ni katika tarafa la Fizi. Hiyo ni kisha jeshi la taifa kusaka wanamgambo wa Ngumino na Twirwaneho ambao wamekuwa wakiongoza na aliyekuwa askari jeshi wa FARDC na pia kuondoka katika jeshi Michel Rukunda Makanika.
Kamanda wa batayoni 111 ya wakomando Kanali Andre Ekembe kasema ya kwamba wamekuwa wakiendesha msako kisha kusaka wanamgambo wa Makanika katika vijiji ya Kamombo, Nyamara na Chakira. Amesema ya kwamba wameendesha doria katika vijiji hiyo na kwa sasa Makanika amekimbia katika pori ya Bijabo. Kuweko kwa jeshi katika eneo hiyo imehakikishwa na shirika la raia ya Itombwe, kama vile amesema Miquissone Alaka, mratibu wa shirika la raia pa Itombwe. Kazungumzia kuhusu Chakira na Nyamara, nafasi ambako jeshi imemiliki toka siku ya sita iliyopita, na Makanika amekimbia katika pori ya Bijabo na nafasi ambako wamekuweko. Fahamu ya kwamba Chakira na Nyamara ni vijiji viwili ambavyo vimekuwa katika balala ya kaskazini mnamo sekta ya Tanganyika ambayo imekuwa imemilikiwa siku zilizopita na kanali ambaye ameondoka jeshini Michel Rukunda Makanika kisha mashambulizi ya eneo hiyo.
Katika harakati za usalama ni baraza intercommunautaire ya vijana ambayo yaalika vijana kutoingia katika vikundi vyenye kumiliki silaha na hasa uasi, ila waende katika mfumo ya amani. Imekuwa ni katika ujumbe ya kuhitimisha mwaka 2011 na kuanzisha mwaka 2012. Katika ujumbe hiyo amesapoti Tommy Tambwe Ushindi kama vile kiongozi wa mradi husika na kuboresha amani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Katika ujumbe huyo wa mwisho wa mwaka uliosainiwa na koordonata wa Baraza Intercommunautaire ya vijana Bienfait Mushagalusa, wamesisitizia kuhusu kuishi kwa pamoja ambayo imekuwa fungu ya maendeleo. Muungano hiyo imezungumzia kuhusu mapambano iliyoripotiwa katika nyanja za juu katika eneo za Kivu Kusini na ambapo pameripotiwa mauaji ya watu kadhaa. Baraza Intercommunautaire imealika vijana kutoingia katika mambo hiyo. Wakizungumzia kuhusu hali ya usalama mnamo kona za jimbo la Kivu Kusini, Baraza Intercommunautaire ya vijana imetarajia kuona mwaka wa amani 2012, kuishi kwa pamoja, kuweka silaha chini, mwaka wa kuishi katika amani pamoja, maendeleo na pia mabadiliko kwa namna inavyokuwa ikistahili. Kumbuka ya kwamba katika kibarua hicho Baraza Intercommunautaire ya vijana imesapoti Tommy Tambwe na PDDRC katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wamefikiri ya kwamba kuunga mkono mradi hiyo itasaidia mpango ya amani ipate kuboreshwa katika eneo lote la jimbo la Kivu Kusini.
Na pia uhaba wa maji eneo za Nguba katika mtaa wa Ibanda, Regideso ya sema ya kwamba wamejitahidi pasavyo kwa ajili ya kutengeneza nafasi pamekumbwa na shida. Imekuwa ni wakati wamejielekeza mahali pale hii tariki 3 Januari 2012.
Habari zinawakilishwa kwetu na Mukamba Sidibo, mratibu wa harakati za mashirika ya kirahia ya DRC. Mwigizaji huyu wa asasi za kirahia alionyesha kuwa alikuwa na hasira baada ya afisa wa polisi kuwafya.
Imekuwa ni swala kuhusu Regideso, nafasi ambako wamejielekeza mahali pale kwa ajili ya kuchunguza nafasi tatizo imekuwa, wafundi wamekuwa kwa ajili ya kujitahidi ili kutengeneza maji yapate yakarudi. Na pia katika taarifa hizi tuzungumzie kuhusu sherehe iliyotekelezwa na muungano Jenga Tumaini katika harakati za mwisho wa mwaka kwa ajili ya shabaha mbili: kulipa pesa ya matunzo kwa akina mama ambao wamezaa upande moja eneo za kituo ya afya ya Kashusha, na upande mwingine kuonesha umuhimu wa kusindikiza vijana ili wapate thamani katika jamii.
Yote ilianza kwa kutembelea wagonjwa kwenye hospitali ya Kashusha ambapo wamama waliozaa Walifaidia msaada wa Jenga Tumaini kwa kulipiwa faktiri zao, hawa wakirudi nyumbani wakiwa na furaha mdomoni. Utafahamu ya kwamba michezo kadhaa ziliandaliwa katika nia ya kuboresha upendo ndani ya watoto, pia mazungumzo ndani ya wakaaji. Yote ilifanyika makusudi kuboreshwe ujuzi wa akili ndani ya watoto, kama alivyosema president wa baraza Jenga Tumaini Patrick Bulambo.
Kuleta umoja, upendo, na watoto wanajisaidia kwa kudévelopper mwili yao, akili yao, na watoto wanaanza kusema par exemple nini wangelipenda wao maisha. Hiyo ni kitu moja ya maana sana.
Kwa upande mwingine, imekuwa muda mwafaka kwa wazazi kujionea kupitia michezo vipawa ambavyo watoto wanakuwa nazo. Mmoja kati yao anaeleza.
Mimi kama vile mwalimu niliona nafurahishwa sana, sababu mafundisho ya watoto inaendelea kwa kila nafasi. Naomba Jenga Tumaini kama wangekuwa na uwezo wa kuchukua watoto wengine ambao wamekuwa mitaani zaidi hapa kwetu.
Watoto kwa upande wao wamefurahishwa na michezo hiyo na kusema ya kuwa imekuwa njia nzuri ambayo itakaowasaidia kwa maendeleo ndani ya maisha. Wakiwa na moyo wa furaha, wanaeleza.
Mimi nasema merci kwa Patrick na Micheline bebalituma mimi nafika hapa. Mimi napendaka nicheze basket juu ni mchezo mzuri sana.
Fahamu ya kwamba Jenga Tumaini ni muungano ASBL ambayo inayotumika ndani ya sekta ya kusapoti wakaaji.
Ukurasa wa michezo kuhitimisha taarifa hii ya habari, fahamu ya kwamba timu ya Etoile du Kivu itakuwa uwanjani na timu ya Blessing ni katika uwanja Concorde majira ya saa 9. Itakuwa ni katika soka ya division ya kwanza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwisho ya taarifa hizi za habari, baki mwaminifu kunako RTNK.